Mara baada ya kumaliza simulizi yetu ya Gen Z Kiara ama When a Soul Meets a Spirit, kuna mtu alisikiliza simulizi hiyo na kunitafuta akaniambia, Datrishi, samahani kwa usumbufu, nimesikiliza vizuri sana stori yako ambayo uliitoa ya Kiara na nimesikiliza kwa makini sana na imenigusa kiasi cha kukutafuta ili nikupe pongezi kwa kazi nzuri, lakini pia nataka kukupatia story ya maisha yangu kwa ujumla ili uifikishe katika jamii, watu wapate kujifunza, kwa sababu naamini kuna watu wanaishi maisha ambayo nilikuwa naishi au ninayoishi mimi. Baada ya kuona ujumbe huo, nilimtafuta akanielekeza mambo mengi sana. Kweli mtu huyu amepitia changamoto nyingi sana. Je, ndugu yetu huyu amepitia yapi katika maisha yake kiasi cha kuona alete katika jamii ili tujifunze? Basi twende sambamba katika kisa hiki cha ndugu yetu huyu anayefahamika kwa jina la Sayuni. Dada huyu anasema, kwa jina naitwa Sayuni Anthony Himba. Leo ninakuletea kisa hiki cha kweli kabisa kinachohusu maisha yangu ambacho kitakwenda kukufunza mambo mengi sana. Mimi ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 6 katika tumbo la mama yangu, huku kwa baba nikiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 7. Nilizaliwa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Rungwe Mpya. Katika maisha yangu yote sikubahatika kuishi na wazazi wangu. Sio kwamba hawapo hai, no. Ila baba yangu na mama yangu hawakuwahi kuishi pamoja kwa sababu wanazozifahamu wao. Nimeishi na kulelewa na bibi yangu toka nikiwa na miaka 2. Na hii ni baada ya mama yangu kwenda mjini kutafuta maisha na kuniacha katika mikono ya bibi yangu, ambapo alikuja kurudi mwaka mmoja baadaye akiwa na ujauzito mkubwa tu. Bibi alimpokea tukawa naye pale kwa bibi. Hakukaa muda mrefu alijifungua mdogo wangu wa pili. Nilifurahi sana kupata mdogo wangu. Mama alikaa pale nyumbani kwa bibi kwa muda mfupi akawa ameondoka tena, ambapo alikuja kurudi kama miaka 2 mbele akimwacha mdogo wangu na kuondoka tena. Kipindi chote hicho alikuwa akidai anakwenda mjini kufanya kazi. Nakumbuka baada ya kwenda mara ya tatu hakukaa muda mrefu akarudi, na safari hii hakuwa mjamzito, ila alikaa kama mwaka pale kijijini akapata ujauzito mwingine na kujifungua mdogo wangu wa tatu. Baada ya kujifungua alitoka kwa bibi na kwenda kuishi na baba mtoto wake, huku mimi na mdogo wangu tukibaki kwa bibi. Siku zilikwenda, mama tukawa tunamuona siku anayokuja kutuangalia au mara nyingine tulikwenda sisi kumwangalia. Ikifika jioni tunarejea nyumbani kwa bibi. Yale maisha yalikuwa yanaumiza sana. Nilitamani sana kukaa na mama yangu, ila mume wake hakutaka sisi kuishi kwake. Niliendelea kukaa kwa bibi na maisha yakasonga. Nakumbuka mara nyingi nilikuwa nikipata nafasi ya kwenda kwa mama, nilikuwa namuuliza kuhusu baba yangu, na hii ni kwa sababu sikuwahi kumuona wala kusikia akizungumziwa. Nilipomuuliza akawa anakasirika na kuniambia sina baba. Ile kauli ya kuwa sina baba sikuwahi kuiamini kwa sababu nilijua wazi hakuna mtu asiye na baba, labda awe amefariki. Ila nilijiuliza kwa nini mama hataki kuniambia kitu kuhusu baba yangu? Maana hata kama ameshafariki ni swala la kuniambia tu kwamba baba yako hayupo katika uso wa dunia. Hii ningeelewa kuliko kusema huna baba. Hii ni sawa kweli? Swali hilo nilijiuliza bila kupata majibu. Niliwaza na nikaona mtu pekee mwenye kunipa majibu ya maswali yangu ni bibi. Nikapanga kesho tukitoka ibadani nitamuuliza. Kweli kesho yake tulipotoka kanisani nikamuuliza bibi, naye akasema kamuuliza mama yako ndo anajua. Baada ya kuona hakuna mtu mwenye kunipa jibu, niliamua kupotezea na kuendelea na maisha yangu. Mwaka mmoja baada ya mama kuolewa, alianza kuishi maisha ya tabu sana, kwani yule mwanaume alikuwa akimpiga sana, wakati mwingine hata kumlaza nje. Akawa anavumilia tu. Ilifika muda ugomvi na manyanyaso yakazidi, mama akaamua kurudi nyumbani. Nakumbuka siku hiyo alikuja kwa bibi akisema, Sayuni, Kesho ukitoka shule jioni uje na mdogo wako mnisaidie kubeba vitu. Kweli kesho yake jioni mimi na mdogo wangu tulikwenda tukakuta mama anapanga vitu, ikabidi tusubiri usiku ndo tubebe vitu kurudi kwa bibi. Mida ya saa 2 usiku tulianza kubeba vitu na kuvipeleka kwenye nyumba ya mjomba iliyokuwa nyumba ya 4 kutoka kwa bibi. Baada ya kuhamisha vitu tulimwacha na kurudi kwa bibi. Tulikaa kama mwezi mmoja, akatuambia tena turudishe vitu kule kwa mume wake, kwa maana hiyo alikuwa akirudi tena. Bila kutoa neno, usiku ulifika, tukabeba vitu na kuvirudisha tulikovitoa. Nakumbuka wakati hayo yote yanafanyika nilikuwa darasa la 5 tu. Maisha ya mama yangu yalibadilika, akawa ni mtu wa kubebelea mizigo na kurudi nyumbani, anakaa muda mfupi anarudi tena. Hadi ilifika kipindi wakamuita mbebelea ndwika kutokana na maisha ya kubeba mizigo kila siku. Yale maisha yalikuwa yananiumiza kupita kiasi, ila sikuwa na uwezo wa kuzungumza chochote. Ikanibidi kukaa kimya. Akisema njooni mbebe tunakwenda, akisema tena njooni mrudishe tunakwenda. Siku moja nilikuwa nimekwenda kwa rafiki yangu, nikamkuta akiwa pamoja na mama yake. Nilimsalimia yule mama kisha akanipa hongera ya kupata mdogo wangu mwingine. Wakati huo mama alikuwa amejifungua mdogo wangu wa 4. Niliitikia tu asante. Naona safari hii mama kajizaa, maana anafanana naye sana. Baada ya kusema hivyo, yule mama alikataa na kusema, hapana, hajafanana naye, wala kwenye watoto wenu hakuna aliyefanana na mama yenu, labda yule mdogo wako wa pili, lakini na yeye ni kwa mbali sana, ila nyie wengine hamjachukua hata ukucha. Tena kama wewe baba yako alitoa kopi yake kabisa. Nilishtuka kusikia anasema nafanana na baba yangu, ina maana anamfahamu. Nilijiuliza swali nikakosa jibu. Mwisho nikaona nimuulize, huenda akaniambia baba yangu ni nani. Nikamwambia samahani Mama Tito, kwani unamfahamu baba yangu? Nilimuuliza huku nikimwangalia bila kupepesa macho. Mama Tito alikaa kimya kwa muda, kisha akanijibu akisema ndiyo namfahamu, kwani wewe humfahamu? Baada ya kuniuliza hilo swali, nilitingisha kichwa kuashiria kuwa simfahamu. Mama Tito alishusha pumzi na kusema, inaonesha mama yako bado ana hasira na baba yako. Niliposikia sentensi hiyo nilijiuliza, mama ana hasira na baba kwa lipi? Alimfanyia nini mpaka awe na hasira naye kiasi cha kutokutaka nimfahamu? Je, na mimi nimo katika hilo? Labda ndiyo maana hataki mimi nimfahamu. Niliwaza kwa kina hadi Mama Tito aliponishtua kwa kuniuliza, unawaza nini? Mbona uko kimya? Nilimwangalia kwa sekunde kadhaa kisha nikamuuliza, samahani, unaweza kujua kwa nini mama ana hasira sana na baba? Nilipouliza hivyo alitabasamu na kusema, hayo ni mambo ya wazazi, si sasa hivi wewe kuyafahamu. Nilimjibu sawa, na kuomba unionyeshe baba yangu anaishi wapi. Alinijibu kwa kusema, Sayuni, kama mama yako mzazi amekataa kukuonesha, mimi ni nani nikuoneshe? Wasubiri hadi wakati ambao mama yako atakapoona ni sahihi kukwambia, ila mimi siwezi. Nilimjibu sawa kwa unyonge sana, nikainuka na kurejea nyumbani. Nilifika nyumbani nikakaa nje huku nikiwaza nifanye nini ili nimfahamu baba yangu. Niliwaza sana, ila kila nilichowaza ni wazi hakiwezekani. Siku zilikwenda huku nikiendelea kumsumbua mama wa rafiki yangu, nikiamini kuwa nikiendelea kumsumbua atachoka, mwisho ataniambia. Kweli wazo langu lilikuwa sahihi kabisa. Baada ya kumsumbua sana, siku moja aliniambia, twende ng'ambo nikakuoneshe baba yako. Huko ng'ambo ilikuwa ndiko anakoishi baba, pia ndiko lilikuwako soko kubwa la kijiji na hata makanisa mengi yalikuwa huko. Basi tulitoka nyumbani na kwenda huko ng'ambo. Tulifika sokoni, akanipeleka mpaka sehemu aliyokuwa anatengeneza baiskeli. Akaniambia, unamwona yule baba aliyevaa shati la kijani? Huyo ndo baba yako. Nilifurahi na kwenda hadi pale alipokuwa akitengeneza baiskeli. Aliponiona aliacha alichokuwa anakifanya, akaniangalia huku uso wake ukijaa tabasamu. Hii siku ni siku nisiweza kuisahau kamwe katika maisha yangu yote. Baba aliinuka na kunisogelea akisema, mwanangu, Lile neno mwanangu lilikuwa neno kubwa sana kwangu. Nilifurahi na kujisikia amani ya hali ya juu sana. Kwa mara ya kwanza nikamwambia baba, "Baba, shikamoo." Aliniangalia huku akitabasamu na kunijibu, "Marahaba mwanangu, hujambo?" Nilimjibu baba nikimwambia sijambo. Baba alinishika mkono na kunitambulisha kwa rafiki zake. Baada ya kunitambulisha kwa rafiki zake, tuliongozana hadi nyumbani kwake. Tulifika, alinitambulisha kwa mke wake. Yule mama alinipokea kwa furaha sana. Hakuishia hapo, aliwaita watoto wake wote na kunitambulisha kama ndugu yao, kisha akanipeleka kwa kaka yake, mwisho akanipeleka kwa mama yake. Ruti zote hizo alikuwa anatembea huku kanishika mkono. Ile furaha niliyoipata siku ile, aisee, ilikuwa ni aina yake. Baada ya kukaa kwa muda, nikaomba kurudi nyumbani, maana sikumwaga bibi wala mtu yeyote. Wakati naondoka, baba alinipatia shilingi 150. Nilipokea kwa furaha sana. Kisha nikaanza safari ya kurejea nyumbani. Njia nzima nilikuwa nikiangalia ile hela na tabasamu. Sio kwamba ilikuwa kubwa kwangu au ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuishika ile hela kama ile, hapana. Ila kilichokuwa kinanipa furaha ni kwa sababu ilikuwa ni zawadi ya kwanza kupewa na baba yangu. Niliona ni zawadi yenye thamani kubwa sana iliyotoka kwa moyo wa upendo uliojaa furaha ilionekana wazi. Nilifika nyumbani nikiwa na furaha sana. Nikamkuta mjomba wangu wa mwisho, huyu ni last born wa bibi yangu, aka roho ya bibi, yani ukimgusa huyu kijana, jua kabisa umegusa mboni ya bibi, na huo moto wake wa kuuzima hayupo. Kiufupi, bibi ni anampenda kuliko neno lenyewe kupenda. Sasa jichanganye uone, uje kuoneshwa mashetani ya kiha yakoje. Basi nilimpita na kutaka kuingia ndani, hapo sijamsalimia. Ile nimenyanyua mguu wangu kutaka kuingia ndani, akaniita Sayuni. Oho, kimeumana. Niliwaza na kugeuka huku nikijilaumu kwa nini nimempita bila kumsalimia. Niliitika abe anko. Aliniangalia na kuniuliza umetoka wapi? Na kwa nini haujachemsha maharage hadi saa hizi? Toba roho yangu, kwani niliambiwa nichemshe maharage? Nilisimama kama sanamu bila hata kujibu kitu. Kwanza nilishaona fimbo zinanihusu, maana huyu mjomba Gabo ni moto wa kuotea mbali. Ukikosea kiduchu tu ni makofi, na ana mkono mnene halafu mgumu. Matumla akasome. Alivyoona nimekaa kimya, aliniuliza kwa ukali, nimekuuliza umetoka wapi? Na kwa nini hadi saa hizi saa 1 hujatenga maharage jikoni? Niliwaza uongo wa fasta fasta nikakosa, maana sikuwa nikienda masomo ya ziada na mama hakushinda nyumbani, maana kama angekuwa nyumbani ningedanganya kwa mama aliniita, ila ndo hakuwepo. Hapo nikaona leo nitachezea kichapo mpaka basi. Cha msingi ni kuchukua hatua kabla hakijatokea kitu. Mjomba aliniangalia na kuongea kwa kufoka. Naongea na wewe umekaa kimya. Umekuwa bubu eh? We, maisha yangu nayapenda. Nilitoka mbio, hata sijui nilivua ebo zangu saa ngapi. Mjomba naye hakuwa nyuma, alinifukuzia na yeye. Nilikimbia na kwenda kuingia kwenye kundi la wababa waliokuwa wamekaa. Hii ilikuwa ni tabia yangu, ukinikimbiza kama sijaingia kwenye nyumba ya watu na kwenda kujichomekeza kwa watu wazima. Baada ya kuona nimekimbilia kwa wale wa baba, alirudi nyumbani na mimi nikatoka hapo. Wale wa baba wanasema nipunguze ukorofi. Nilijibu sawa na kwenda kukaa nyuma ya nyumba yetu. Hapo nawaza nitamwambia nini bibi. Najua kunipiga hawezi, ila atakavyoongea ni bora tu mtu anayekupiga akaisha kuliko bibi yangu. Yaani ni anaongea hamalizi na kila mtu anayekuja lazima amwambie, yani kila kitu. Nilikaa nyuma ya nyumba hadi mjomba alipotoka kwenda kwenye kumbi za video, ndipo nilipoingia jikoni na kuwasha moto, nikatenga maharagwe. Hiyo ni saa 2 kasoro. Nilichochea kuni za kutosha huku nikiomba Mungu bibi achelewe kurudi. Nikiwa nimekaa huku macho yote kwenye chungu, nikasikia sauti ya bibi akiongea na mama jirani. Nilivurugwa hapo, maharage ndo kwanza yanaanza kupanda juu ili achemke. Niliinuka haraka na kwenda kuchomoa vijiti viwili vya fagio zile za mchikichi kama mnazijua, nikaenda kuweka mlangoni ili akiziruka tu nisipigwe. Yani jamani, na huu utoto ujinga mtupu yani. Basi nilivyoweka nikatoka haraka haraka kwenda kumpokea, ila kabla sijafika nikapata wazo. Nikarudi jikoni chap na kulala pembeni ya jiko.
Hapo nilitaka kujifanya naumwa na lengo la kulala pembeni ya jiko ili nichemke. Si unajua kijijini ukisema unaumwa kitu cha kwanza unapimwa joto eh? Bibi alimaliza maongezi yake akaja na kuanza kuita, Sayuni, we Sayuni wewe. Mi kimya. Hakuchoka akaendelea kuita, Sayu, hey Sayuni. Huyu mtoto ni taira kabisa. Hadi saizi yupo nyumbani. Alizungumza kwa kilugha na kuingia ndani. Mi hapo nasikilizia tu. Aliingia ndani na kutoka, nikaamka haraka na kusogea mbali na moto nikajilaza. Alikuja jikoni huku akiongea, usikute hata mboga haijapikwa na leo nitampiga huyu mtoto hadi akome. Aliingia na kunikuta nimelala, akaniuliza kwa kuhamaki, we Sayuni, mbona umelala chini? Hapo ndipo nilipopataka. Niliongea kwa sauti ya kigonjwa kabisa, nikamwambia bibi, naumwa kichwa na tumbo. Aliposogea na kunishika kama mwili una joto, akasema una joto, itakuwa homa, hebu amka ukalale ndani. Mchezo kuisha. Niliamka na kwenda sebuleni nikajilaza kwenye kilago, si nikasikia ndo mnatenga maharage saizi? Kumekucha. Aliongea na kuja ndani. Hapo nikajifanya kama nimezidiwa, akaniuliza wenzako wako wapi? Nilijibu na kumwambia sijui. Mimi nilikuwa nimelala, nimekuja kuamka giza limeshaingia. Nilipomjibu hivyo akatoka nje na kuanza kuwaita. Pale nyumbani kwa bibi tulikuwa wajukuu watano, mimi nikiwa mkubwa kwa wote. Baada ya kuwaita walikuja, maneno yakaanza. Bibi yangu ni mwongeaji mzuri haswa. Ukimkasirisha jua hanyamazi leo. Aliongea mpaka basi, mimi nimetulia tu. Basi alikwenda nyuma ya nyumba, kulikuwa na majani fulani hivi. Ile majani ukiwa na homa unachukua na kuyafikisha kisha unachemsha na kunywa. Basi akanichemshia na kuja kunipa, nilikunywa ya kishingo upande maana nilikuwa ni machungu mno. Baada ya kunipa dawa alikaa na kuendelea kuongea, mimi moyoni naomba mjomba achelewe kurudi ili asiniumbue. Ah, Mungu alikuwa upande wangu bwana. Akachelewa kurudi, kesi ikawa imeangukia kwa wengine. Yaani hadi tunakwenda kulala bibi na alikuwa ni anaongea tu. Kesho yake asubuhi niliamka mapema sana, nikanawa miguu na kuvaa nguo zangu za shule, huyo nikaondoka. Nilifika shule, wanafunzi wenzangu wakanishangaa nimewahi namba, maana huwa nafika wakiwa wanatoka kukimbia mchaka mchaka. Sasa leo nimewahi, ni ajabu sana. Wangejua nimekimbia makofi ya asubuhi, maana mjomba angeamka na kunikuta bado nipo cha moto, ningekiona. Basi maisha yaliendelea, nikawa nakwenda kwa baba kwa kificho sana. Siku moja usiku saa 5 baba alituma mtu aniletee maandazi. Nakumbuka wakati huo mama alikuwa amegombana na mumewe, kwa hiyo alikuwa nyumbani. Ila alikuwa amefikia kwenye ile nyumba ya mjomba, kwa bibi alikuja mara moja tu. Yule baba aliyetumwa maandazi alisalimia kisha akasema, fulani kanituma nimletee mtoto haya maandazi. Mama aliongea akatukana vya kutosha. Sasa kumbe baba hakutuma tu, na yeye alikuwepo, ila alikuwa nyuma ya nyumba. Mama alimfuata na kumwambia yeye ni mchawi, anataka kuniua. Kwa nini aniletee chakula tena usiku? Alifoka sana, nikawa nimekaa nikisikiliza, ila kichwani nilikuwa na maswali mengi. Kwa nini mama amchukie baba kiasi kile? Maana kwenye kuongea kwake alisema hataki kuona sura yake tena wala asije kunifikiria mimi kama mtoto wake. Bibi alipoona mama amezidi kufoka alitotoka nje na kumrudisha ndani. Mama alikuja moja kwa moja nilipokaa akaniambia, we macho makubwa, ole wako nikuone unapeleka hiyo mimacho yako huko, nitakupiga nikuvunje mguu. Eti mtoto wangu leo ndo kajua kuwa ana mtoto mbwa huyu. Sikujibu kitu, alichukua kitenge na kubeba mtoto akaondoka. Alipoondoka bibi akaniambia, umemsikia vizuri mama yako eh? Sasa ujifanye jeuri, uende. Unamjua vizuri, atakuponda wala sitakutetea. Nilikaa kimya, moyoni nilitamani kuuliza kwa nini wanagombana, ila nikaona siwezi kupata jibu lolote. Muda wa kulala ulifika, nikaenda kulala. Kutokana na kauli ya mama kuwa nikienda atanivunja mguu, niliogopa kwenda tena kumuona baba. Nikawa nikienda kanisani napita njia ambayo nilikuwa namuona, ila kwenda kumsalimia nikawa siende. Ilipita miezi 4 nikiwa napita ile njia, nasimama namuona kwa mbali, kisha narudi nyumbani. Siku moja nilikuwa nimetoka kanisani nikiwa na mdogo wangu wa kike pamoja na rafiki yangu, nikasema leo nitakwenda kwa baba, kama mama akijua akinipiga basi.
anipige tu. Kweli nilikwenda hadi sokoni nikawaambia wenzangu wanisubiri, kisha nikaenda kwa baba. Aliponiona alinipokea kwa furaha akisema, nimekukumbuka sana mwanangu, vipi mbona umekaa muda mrefu bila kuja kuniona? Nilimjibu kuwa tulikuwa tunakwenda shamba. Akasema, oh sawa, si unakwenda kuwaona ndugu zako kwanza? Nilijibu ndio. Akasema basi nenda, ukirudi upitie nikupatie hela. Nilimuaga na kushika njia ya kwenda huko kwake. Hapo nimesahau kama nimewaacha wenzangu. Nilifika kwa bibi mzaa baba, akanipokea vizuri na kunipa chakula nikala, huku akinipigisha story, kitu ambacho kilikuwa kinanipa furaha sana. Baada ya kula nilikwenda kwa mama mdogo, naye akanipokea vizuri, nikacheza na ndugu zangu, huku kichwani nimesahau kabisa kuhusu nyumbani. Ukweli nilipokuwa kwa baba nilikuwa na furaha sana. Sio kwamba kwa bibi nilikuwa nikiteswa au sikuwa na watu wa kuongea nao, hapana. Nilipata yote, tena bibi yangu alinipenda sana. Na vile nilikuwa mjukuu wa kwanza na nikapewa jina lake, akawa ananipenda kweli na kunipendelea kwa kila kitu. Ila mjomba sasa ndo nilikuwa nikikosea, yaani kidogo ni makofi. Michezo ilinoga, nikakaa hadi mchana. Mama mdogo alipika nikala, kisha nikaaga kurudi nyumbani. Ndugu zangu walinisindikiza hadi kwa baba, akanipatia shilingi 500, nikashukuru na kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikakuta mama kakaa kwenye kigoda, huku pembeni yake kulikuwa na fimbo kadhaa. Nilisimama moyoni nikajisemea leo nitapigwa mpaka nikome. Niliwaza kukimbia, ila nikaona hata nikikimbia nitarudi baadaye, na mama yangu alivyo hawezi kupotezea, yani unakimbia huku ukisema kuwa nikirudi hasira zitakuwa zimeisha. Sio mama yangu. Yeye ukikimbia unakuwa unaongeza adhabu, ni bora ujisalimishe tu mapema kuliko kukimbia. Basi nilisogea taratibu huku machozi yakinitoka, yaani nilianza kulia hata kabla sijachapwa. Nilipofika karibu yake aliinuka haraka na kuniweka kofi la uso. Nikaanza kuomba msamaha huku nikilia. Hakunielewa, alichukua fimbo na kuanza kunichapa. Aisee, alinipiga kipigo haswa. Fimbo ilikuwa ikikatika, anachukua nyingine. Nilijitahidi kujitoa kwenye mikono yake ila sikuweza, nilipigwa kama vile mwizi. Wakati akaendelea kunipiga, alikuja baba jirani akamshika na kumwambia aniache, kwani ameshanipiga vya kutosha. Kwa hasira alimchukua mtoto akaondoka akaniacha nikiwa nalia. Yule baba alirudi kwake, nikainuka na kuokota hela yangu niliyopewa na baba, nikaingia ndani na kupanda kitandani huku nikilia. Mwili wote ulikuwa unauma kwa maumivu ya fimbo. Muda mfupi bibi alikuja na kukuta nalia, na kaniuliza kwa nini nalia. Nikamwambia mama amenipiga kisa nimekwenda kwa baba. Bibi aliniangalia nilivyokuwa nimevimba, akatoka na kumfuata mama. Sikujua alikwenda kuongea nini, ila aliporudi alikuwa anafoka sana. Unampiga mtoto kama mbwa kwa sababu kaenda kwa baba yake. Ulitaka aende wapi? Ugomvi wenu mtoto haumuhusu. Kama sio ujinga. Una bahati sikuwepo, huwezi kumpiga mtoto kiasi hiki, mjinga sana wewe. Aliongea na kuingia chumbani nilipolala, akaniambia vua nguo nikukande. Niliinuka nikavua nguo, bibi alitoka na kwenda kuchemsha maji ya moto kisha akaja kunikanda. Muda huo alikuwa bado anaongea, yani alikuwa ni anakaa sekunde kimya, sekunde nyingine anarudi kuongea. Alipomaliza kunikanda aliniacha na kuingia jikoni kupika. Mwezi ulikatika, mama akarudi kwa mumewe na mimi nikarudia kwenda kwa baba. Akawa akijua nimekwenda, anakuja ananipiga na kunikanya nisiende, ila sikumsikiliza. Nilikuwa radhi kupigwa ila sio kutokwenda kwa baba. Baada ya kuona sisikii na bibi akawa ananitetea, aliamua kuniacha japo kishingo upande. Ila pamoja na kuniacha niende, alinipiga marufuku kwenda kulala huko. Yaani nenda umuone mchana kisha urudi na sio kulala huko. Nilikubali, ila ulifika muda baba akawa ananiambia nimuombe mama ruksa nilale kwake hata siku moja. Nikamwambia amekataa, labda ukaniombee ruksa wewe. Akasema sawa, nitafanya hivyo. Siku moja baba akamwagiza mama yake aje kwetu wayaongee ili ikiwezekana niwe na kwenda kulala kwake, lakini mama alimtoa bibi wa watu barubaru, tena kwa maneno mazito. Baada ya yule bibi kuondoka, alinigeukia mimi akiwa na hasira na kusema, na wewe mwenye macho makubwa, Ole wako siku nije hapa niambiwe ulikwenda kulala huko, nitakachokufanya unakijua. Hivi unanielewa au unanitumbulia tu macho yako hiyo? Niliitika kwa sauti ya uoga, nimekuelewa mama. Baada ya kumjibu, aliwaambia wadogo zangu kuwa nikienda halafu nisiporudi wakamwambie ili aje aninyooshe. Niliinuka nikiwa nataka kwenda kukaa mwenyewe, akanirudisha kwa ukali. Wewe unaenda wapi? Hebu kalisha miguu yako hapa. Leo hutakwenda kokote. Pumbavu wewe. Muone kichwa kama baba yake. Nilikaa kwa huzuni, aliingia ndani akachukua vitu na kwenda nyumbani kwake. Siku zilienda, nikawa kweli na kwenda kwa baba na kurudi. Nilimaliza darasa la 5 na kuingia la 6. Mama alibadilika akawa hanipatii hela ya matumizi. Yaani nilikuwa nikimwomba hela ya sabuni au chochote kitu, aliniambia baba yako anafanya kazi gani? Bosi unajifanya una baba? Nenda akakupe, usinichoshe. Kutokana na kunyimwa pesa ya sabuni, nikawa nakwenda shule na nguo chafu. Walimu wakawa wananichapa kwa kosa la kwenda shule nikiwa mchafu. Kama nilivyosema pale kwa bibi, tulikuwa wajukuu watano, mimi na mdogo wangu wa kiume, halafu wengine walikuwa watoto wa mamdogo. Huyu mamdogo yeye alikuwa na maisha mazuri kuliko mama yangu, hata watoto wake walikuwa wanavaa vizuri kuliko sisi. Kwa hiyo nikawa nasubiri siku akipewa sabuni na mama yao na doea, na mimi au siku nikipewa nguo na bibi kuwa nimfulie na mimi nafua na zangu. Mdogo wangu yeye alikuwa akienda anapewa bila kusemwa, ila nikaombe mimi sasa nitajuta kwa nini nimekwenda. Basi nilivyoona hivyo nikaacha kumwomba, nikawa nakwenda kwa baba, ananipa 500, ile 500 na igawa 200, nanunua kipande cha sabuni, 100 nanunua blue. Kwa wale wenzangu wa kijijini mnaelewa, au mikoani mnaelewa blue ni nini. Basi 200 inayobaki ni kwa ajili ya kula shule. Maisha yaliendelea huku ile kitu ya mama kurudi nyumbani kilikuwa pale pale. Yaani ilifika mahali akazoeleka kwa kubebelea vitu, muda mfupi anarejea tena. Ila kwangu sikuwahi kuzoea kwa sababu kile kitu kilikuwa kinaniumiza mno. Nikiwa bado darasa la 6, mamdogo aliomba nikakae kwake kwa muda ili niwe na kwenda kumuuzia baa kipindi anapokuwa amekwenda mjini kununua vitu. Nilihama kwa bibi kwa muda na kwenda kwa mamdogo. Nikawa nikitoka shule na kwenda kuuza vinywaji, ikifika usiku narejea nyumbani. Wakati nikiendelea kukaa pale kwa mamdogo, kulikuwa na mpangaji ambaye alikuwa na ndugu yake wa kiume. Sasa yule mama muda mwingi alikuwa anasafiri, wanabaki watoto wake na huyu mdogo wake. Na mama yangu mdogo alikuwa ni mtu wa bata sana. Pia alikuwa ni mtu wa kubadilisha wanaume kila leo. Yaani ni kawaida kwake leo kuja na huyu, kesho yule, kesho kutwa yule. Na alikuwa akija wanafanya vitu vyao humo humo ndani, halafu wanaacha zile kinga ambazo zimetumika. Kesho yake asubuhi napewa kazi ya kufanya usafi pamoja na kuzitupa zile kinga. Sijui ilikuwa ni utoto au sikuwa nikijitambua, maana sikuwahi kumwambia bibi wala kuona kama ni shida. Mimi nilikuwa natoa tena nashika kwa mkono kabisa na kwenda kutupa. Siku zingine alikuwa anarudi akiwa amelewa, anatukana na kuongea maneno mazito ambayo kwa umri wangu sikupaswa kuyasikia. Nikawa namsafisha miguu na kupandisha kitandani, kisha na mimi nalala. Tulikuwa tunalala kitanda kimoja tu. Nakumbuka siku moja alirudi nyumbani usiku, nilikuwa nimeshalala. Akawa amekuja na mwanaume, sijui aliniamsha, labda sikusikia au vipi. Ila nakumbuka nilishtuka usiku nikisikia mama mdogo analia. Nilifungua macho, moyo ulishtuka kwa kile ambacho nilikiona. Walikuwa wanafanya yao, nilibaki nikiwa nimeduaa. Na uzuri siku hiyo sikuwa nimelala kitandani, nilitandika tu mkeka chini, kwa hiyo hawakuweza kuniona kama nimeamka. Nilijiuliza, kumbe ndio maana huwa akija na mwanaume ananiambia nikalale sebuleni, kumbe huwa anafanya hivi. Na mbona analia? Ina maana anamuumiza au ni nini? Nilijiuliza huku nikiwa naangalia kinachoendelea. Hapo nimejilaza. Walifanya yao wakamaliza, nikaona mwanaume anavua ile kinga na kutupa sehemu ambayo nazichukuaga kwenda kutupa, kisha wakajifuta na kulala. Niwe mkweli, siku hiyo sikupata usingizi hata kidogo. Kichwa kilijaa maswali mengi mno. Asubuhi mwanaume aliamka mapema na kuondoka.
Kwa kuwa ilikuwa Jumamosi, nilijifanya kuchelewa kuamka, maana nilikuwa na hofu kuwa usikute mama mdogo aliniona usiku akanipiga. Kwa hiyo nikaamua kuvunga kulala. Muda wake wa kuamka ulifika, akaamka na kwenda kuoga, na mimi muda huo nikajifanya ndo naamka, nikaenda kukaa nje. Lengo langu ni kumuona anavyotembea, maana nilikuwa nawaza atakuwa anatembeaje. Alitoka bafuni macho yangu akiwa busy kuangalia tembea yake. Nikajiuliza, mbona anatembea vizuri tu, ina maana hakuwa akiumia. Sasa kwa nini alikuwa analia? Basi nikaendelea kujiuliza maswali mengi sana yasiyo na majibu. Mwisho mama mdogo alivaa na kuondoka. Nikaingia chumbani na kwenda kuangalia ile kinga kama ipo. Nikakuta ipo. Nilishika na kuiangalia vizuri huku nikijiuliza vile vilivyoko ndani ni nini? Mbona kama kamasi? Hata sielewi kwa kweli. Wakati nikaendelea kuangalia, nilisikia sauti ya mtu akiniuliza, unashangaa nini? Nilishtuka na kuidondosha ile kinga. Haraka nikageuka nyuma kumuona huyo ambaye amenisemesha. Alikuwa ni Tom, mdogo wa mama mpangaji. Nilisogeza ile kinga uvunguni kwa kutumia mguu na kumuuliza, mbona unaingia chumbani kwa watu bila kubisha hodi? Hakunijibu bali alisogea na kuinama. Nikataka kumzuia ila aliwahi na kuchukua ile kinga. Kisha akaniuliza, ulikuwa unaangalia hii? Nilijifanya kutokuelewa anachozungumza na kumwambia, wewe unaongea nini? Mbona sikuelewi? Na hii ni nini? Hebu nipe. Nilipoongea hivyo alicheka na kuongea, Sayuni, unajifanya mjanja ete? Unauliza ni nini hii? Wakati nimekuona muda mrefu ukiwa umeishika. We una kichaa, mimi nimeishika saa ngapi? Alinijibu huku akicheka, akaniambia utakuwa unajua kazi yake, ndio maana umeshtuka. Vipi, jana ulilala humu na mama yako mdogo alikuja na mtu wake, tena alikuwa na kazi nzito eh? Hadi nilishindwa kulala, nikapanda juu kuangalia, vipi uliwaona au ulikuwa umelala kama umekufa? Nikamwambia Tom, naomba utoke humu ndani sasa hivi, maana unaongea vitu vya ajabu ajabu tu. Nilizungumza kwa hasira na kumshika mkono ili kumtoa mle ndani, ila alinivuta na kunibamba ukutani. Nilitoa macho na kumuuliza kwa sauti iliyojaa hofu. Nikamwambia Tom, unataka kufanya nini? Alinijibu huku akitabasamu. Akaniambia kumbe umeshakuwa eh? Maana mtoto huwezi kuelewa anachotaka kukifanya. Vipi, unaonaje tukifanya kama alivyokuwa anafanya mamako mdogo? Niliposikia hivyo, nilimsukuma na kuongea kwa ukali. Nikamwambia unikome tena, usije kurudia tena kuniambia huo ujinga wako. Muone, hebu toka chumbani kwetu. Alitikisa kichwa huku akicheka na kuondoka. Nikabaki nasema eti tufanye kama alivyokuwa anafanya wao. Ila hapana, siwezi kufanya hivyo. Ni tabia mbaya. Niliongea na kuanza kufanya usafi, kisha nikaenda kwa mama kumchukua mdogo wangu. Hii ilikuwa ni kawaida, yani kama siku hiyo sijakwenda kazini kwa mama mdogo, basi lazima nikamchukua mdogo wangu nikae naye, au wakati mwingine nilikuwa naacha kwenda shule na baki na mtoto wa mama, yeye anakwenda shamba. Ilipita wiki tukawa tumefunga shule, yule mama mpangaji akasafiri na kumwacha mdogo wake, yani Tom. Nikiwa nimetoka kwa mama, nilimkuta akiwa amekaa mlangoni, nikamwambia naomba nipite, akanijibu sema mume wangu naomba nipite. Nilimwangalia kwa sekunde kisha nikaongea tena kwa upole tu, nikamwambia Tom, naomba nipishe niingie ndani. Aliniangalia na kukaa vizuri, akakunja na nne. Sikutaka ugomvi, nikaenda zangu kupanda juu ya mti na kutulia huko. Alikaa pale mlangoni hadi rafiki zake walipokuja akawa ameondoka. Nikashuka na kuingia ndani. Usiku sikupika, maana mama mdogo alikuwa amekwenda mjini na alidai kwamba atalala huko. Kwa hiyo nikapanda zangu kitandani mapema kabisa kulala. Nikiwa katikati ya usingizi, nilisikia mtu kama akinishika vichuchu vyangu ambavyo vilikuwa vinaanza kuchomoza. Nilikurupuka na kuzungumza kwa jaziba ya hali ya juu. Tom, nafanya nini? Tom aliongea kwa sauti ya chini na kuniambia, Sayuni, nipe kidogo, sitakuumiza wala sitakwenda haraka kama wale wanaomfanyaga mamako mdogo. Nikamwambia Tom, sitaki kufanya huo ujinga. Naomba utoke chumbani kwangu kabla sijapiga makelele. Niliongea kwa ukali huku nikionyesha kuchukia. Tom alinijibu akisema, unataka kupiga kelele? Unajua saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 8 usiku. Na kama unavyojua majirani wako mbali. Kwa Kwa hiyo hata ukipiga kelele haitosaidia kitu. Nikamwambia Tom, naomba uniache tafadhali, sitaki kufanya tabia mbaya. Alitabasamu akinishika shavu langu na kusema, Sayuni, sikiliza, hii sio tabia mbaya, ni kitu kizuri. Kama ingekuwa tabia mbaya basi mamdogo wako asingekuwa anafanya, lakini kwa sababu ni kitu kizuri ndiyo maana anafanya. Kwa hiyo usiogope, sawa eh? Nimeshakwambia sitokuumiza na utasikia raha sana. Nikamwambia mimi sitaki. Niliongea huku nikianza kulia. Alipoona nakataa alianza kutumia nguvu. Sasa kitu kibaya huwa nalala bila kuvaa nguo, yani mimi na kulala nimevaa nguo ni hatuwezani kabisa. Kipindi cha nyuma nilikuwa navua hadi nguo ya ndani, ila bibi alinisema sana na mwisho nikawa navaa nguo ya ndani tu. Hizo zingine nikisema nivae usiku lazima niamke kuvua, yani siwezi kabisa, siwezi kulala na nguo. Sasa kutokana na kuwa sikuwa nimevaa nguo, alinishika mkono na kunigandamiza, huku mkono wake mmoja akashika nguo yangu ya ndani na kuichana. Nililia nikimsihi aniache, ila hakunielewa. Akaanza kuvua nguo yake ya chini huku akiendelea kunishika mikono yangu kwa mkono wake mmoja. Alishusha nguo yake na kubaki kama alivyo. Wakati hayo yote yanaendelea, moyo wangu ulikuwa umejaa hofu na uoga wa hali ya juu sana. Kila nilipokumbuka nilichokiona siku ile, niliogopa wala sikutamani kitokee kwangu. Nilitamani kujitoa, ila alikuwa na nguvu, maana alikuwa amenibana kiasi ambacho sikuweza kufanya kitu. Hata hivyo nilikuwa bado ni mdogo sana kwake. Bila huruma alijiweka kwa namna alivyoona ni sawa. Mara ilisikika pikipiki ikija kwa kasi na kusimama usawa wa dirishani. Nikasikia mamdogo anaongea huku akiwa amelewa tilalila. Huyu mshenzi na kunifanyia mimi hivi kweli? Ngoja kesho nikimuona atanikoma. We Sayuni, hebu fungua mlango niingie mimi. Tom baada ya kusikia sauti ya mamdogo alikurupuka na kupandisha nguo yake, kisha akanisogelea na kusema, ole wako useme ambacho nilikuwa nataka nikufanyie, nitakuua. Nitakuua nikakutupe maporini huko. Aliongea huku akinionyesha kidole. Sikuweza kumjibu maana nilikuwa natetemeka kwa uoga. Baada ya kuongea hivyo alitoka na kuingia chumbani kwake. Huku nje mamdogo aliendelea kuita na kuambatanisha na matusi. Nilishuka kitandani na kuokota ile nguo yangu ya ndani na kuificha, kisha nikaenda kufungua mlango. Ile nafungua alianza kunifokea hata kabla hajaingia ndani. Akaniambia, mpuzi, ulikuwa unisikie au ndo kiburi? Mimi nagonga muda wote huu, wewe umelala kama mfu, pumbavu wewe, hebu nipishe huko. Nilisogea pembeni, akaingia na yule baba naye akaingiza pikipiki yake na kuingia chumbani kwa mamdogo. Kama kawaida nilichukua mkeka na kuja kutandika sebuleni. Nilitamani nilale kule chumbani, ila nitalalaje wakati mamdogo yuko na mtu? Nikifikiria kusema, nikaogopa kuwa Tom anaweza kuniua kama alivyosema. Kwa hofu na uoga wa hali ya juu nililala na kujifunika shuka, huku usingizi ukiwa haupo hata kidogo. Haikupita hata masaa, mamdogo alianza kulia kama kawaida yake. Nikamwona Tom amekuja hadi sebuleni, akakaa pembeni huku akiniangalia kana kwamba anatamani kunifanya kile kitu. Nikaanza kutetemeka, hofu ikanijaa zaidi, nikawa natoka na machozi. Tom aliponiona katika hali ile, aliinuka na kuondoka. Aisee, hakuna siku niliyowahi kuona usiku mrefu kama siku ile. Hadi kuna kucha, sikuamini. Cha kwanza niliamka na kwenda kwa bibi mbio mbio. Sikubeba hata kitu kimoja au nguo. Nilifika kwa bibi, bahati nzuri nilimkuta, ila sikumwambia kitu. Baadaye mamdogo akaja kwa bibi akitaka kuniachia funguo, nilikataa na kusema sitakaa na yeye tena kwa sababu nimekumbuka kuishi kwa bibi. Hakuwa na neno, akaondoka zake. Maisha yaliendelea, akawa akitoka kwenda kwenye mizunguko yake na kwenda kumuuzia vinywaji. Uzuri hakukuwa na wanaume wa hovyo, sema tu walikuwa wananitania kuwa yeye ni mzuri, ukimaliza shule nitakuoa basi. Siku zilienda, nikaingia darasa la saba. Huko ndiko kukawa shida, maana darasa la saba michango huwa ni mingi. Kama ilivyokuwa kawaida, nikimwomba mama pesa naambiwa niende kwa baba. Nikawa naenda kumwomba baba. Sasa sijui mwaka ule ulikuwa mgumu kwake au ilikuwa ni nini, maana hata yeye alianza kunizungusha.
Nakumbuka mchango wa kwanza ilikuwa shilingi 3,000 ya passport size. Ile hela niliomba nikawa naambiwa njoo Jumapili, nasema sawa, nikienda naambiwa tena njoo Alhamisi. Mimi sawa, ikifika naruhusiwa tena Jumapili. Nilizungushwa hadi siku za kutoa zikaisha. Mwalimu akasema hakuna kuendelea na shule kama hujapiga hizo picha. Nililia sana ile siku, yani nisitishwe shule kisa 3,000 kweli. Nilitoka darasani nikiwa nalia na kwenda shule jirani ambapo baba jana yake aliniambia kuwa kuna mwalimu ambaye anamdai, kwa hiyo nikamuombe anipe hiyo hela. Nilifika nikamuulizia yule mwalimu, nikaambiwa leo hajaja shuleni. Sikuchoka, nilitembea kutoka shule hadi kwa baba, japo kulikuwa na umbali na jua lilikuwa kali. Ukiangalia sijavaa viatu, nikawa napita kwenye majani kukwepa kuungua. Nikifika sehemu hakuna majani, napita hivyo hivyo. Baada ya mwendo kadhaa nilifika kazini kwake nikakuta hayupo. Nikaenda nyumbani kwake nikaambiwa kaenda mjini kuchukua vitu. Baada ya kuambiwa hivyo sikukaa, nikafunga safari kwenda kwa mama. Wakati huo alikuwa anauza chakula, yani mantilie. Nilifika nikamsalimia na kumwambia kuwa sijatoa mchango na mwalimu kasema siwezi kuendelea na shule. Alinijibu, baba yako yuko wapi? Wewe unajifanyaga una baba? Haya, akuhudumie. Sasa mjinga wewe. Hebu ondoka haraka muone sura yake kule. Niligeuka bila kuongea kitu, nikaenda kwa mama mdogo. Akaniambia mimi sina hela, nenda kwa mamako. Baada ya kuona kila mtu anasema yake, nikarejea nyumbani huku nikilia. Bahati nzuri nikamkuta bibi, akaniuliza shida nini? Mbona umerejea nyumbani saa hizi na unalia? Nilimwambia kila kitu. Cha kushangaza alicheka sana, nikabaki na shangaa, maana hakukuwa na kitu cha kumchekesha namna ile. Baada ya kuona simuelewi, niliingia ndani na kukaa kitandani. Moyoni nilimfikiria sana mama, maana najua pesa alikuwa nayo, ila kweli anashindwa kunipatia kwa sababu ya mimi kwenda kwa baba. Kwani mimi kumuona baba yangu ni kosa? Nilijiuliza maswali mengi yasiyo na majibu. Moyo unauma kuona siku zikienda, mahusiano yangu na mama yakiwa hayaeleweki. Mama hakuwa na muda na mimi kabisa. Yaani ni ile ananiita nikamchukue mtoto au ile asubuhi kabla ya kwenda shule ilikuwa ni lazima nikamchotee maji atakayotumia katika kazi zake za chakula. Sikuwa nakataa, maana alisema ili ninywe chai ile muda wa mapumziko basi lazima nikamchotee maji. Sasa kijijini kwetu ile asubuhi unakuwa na baridi kali sana. Sikuwa na sweta wala jaketi zaidi ya kuvaa nguo zangu za shule basi. Pamoja na baridi, mchanga kuniumiza miguu, maana sikuwa nikivaa viatu, ila nilifanya kwa moyo mmoja na nikimaliza nawasha moto ndo na kwenda shule. Nilifanya kazi zote hizo si kwa sababu ya kutaka kunywa chai, bali nilitaka kuwa karibu na mama. Lakini pamoja na kuamka asubuhi kufanya shughuli zote hizo, na siku nyingine naacha kwenda shule kwa sababu ya kubaki na mtoto, lakini bado niliona haweki ukaribu na mimi kama ilivyo kwa wadogo zangu wengine. Moyoni nikasema labda nikiwa mkubwa tutakuwa na ukaribu kama wengine. Nikiwa katika dimbwi la mawazo, bibi alikuja na kuniambia, inuka twende shule, maana hawa wazazi wako wataka kuniletea ujinga. Nilimwangalia nikawaza, huyu alikuwa ananicheka sekunde kadhaa nyuma, sasa mbona kabadilika tena? Basi tulikwenda hadi shule, akawaomba walimu kuwa hela ataileta kesho, kwa hiyo kama ni picha anaomba nipigwe. Walimu walijibu sawa. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshakwenda, nikaambiwa nitapiga kesho asubuhi. Nilifurahi na kumshukuru sana bibi. Kisha nikarudi darasani ambapo nilikaa kidogo tu, tukaruhusiwa kurudi nyumbani. Nilifika nyumbani nikakuta bibi akiwa anauza maharage. Alivyoniona akasema, umwambie mama yako nimeuza maharage kulipa hela ya picha, maana siwezi kutoa hela yangu wakati wazazi wako wapo, tena ni vijana wenye nguvu kabisa. Nilijibu sawa na kupokea hela kisha nikaingia ndani. Siku zilisonga, ilipokuwa ikifika kwenye michango nikawa nazungushwa, na mwisho wa siku bibi akawa anauza chochote cha mama ambacho kilikuwepo. Ilifika muda mama akatoa vitu vyake vyote, maana kila bibi alipokuwa akiuza alikuwa anafoka sana. Bibi akawa anamjibu, kama humpendi huyu mtoto kamtupe, ila sio kumtesa nyumbani kwangu. Nakumbuka mchango wa mwisho ilikuwa ni mtihani wa moko mkoa. Tulitakiwa kulipa 5,000. Kama kawaida nilizunguka mpaka siku ya mwisho.
Baba akanambia sina hela na kunipatia 200. I say, nilichukia, nikamwambia baba, nimezunguka mwezi na zaidi, leo unanipatia 200 kweli? Kwamba hii ndo nikatoe mchango au shilingi 200? Baba alinijibu kuwa hiyo ndo nilionayo kwa sasa. Nilisimama katikati ya watu nikamwambia baba, kuanzia leo mimi Sayuni hautakaa unione tena nikija kwako. Yaani nifute kwenye akili yako, sitokanyaga tena kwako. Baba alicheka na kuniambia, we ni mtoto, najua unapenda pesa, kwa hiyo utakuja tu. Nilimwangalia nikamwambia, ni kweli mimi ni mtoto na ninapenda pesa, lakini elewa kuwa sitakaa nikanyage tena kwenye maisha yako, na kwa pia kwa jina la Mungu hutoniona tena. Niliongea kwa uchungu, machozi yakinitoka, nikafuta na kuchukua kikapu nilichokuwa nimeagizwa na bibi, nikarejea nyumbani. Nilipofika nyumbani, kauli ya kwanza nilimwambia bibi, kuanzia leo sina baba. Niliongea pasipo kufikiri uzito wa kauli ile. Bibi alibaki akinishangaa na kujiuliza kimetokea nini, maana kwa jinsi nilivyokuwa nikimpenda babangu hakuna mfano. Basi baada ya kukosa hela ya mchango, nilikaa kusubiri nifukuzwe shule, maana sikuwa na mtu wa kumuomba na nyumbani hakukuwa na kitu chochote cha kuuza ili nipate hiyo pesa. Kesho yake asubuhi niliamka kinyonge sana, nikajiandaa moyoni, najua leo nitakwenda kuiaga shule tena kwa viboko. Baada ya kuvaa nilikwenda kwa mama, nikachukua ndoo na kwenda kuteka maji kama kawaida. Nilipomaliza nikaenda shule. Hapo nimeshachelewa namba zile za asubuhi. Hata hivyo mara nyingi nilichelewa kwa sababu ya kuchota maji, na mwisho niliishia kuchapwa kwa kutokuwa na namba. Mida ya saa 2 kabla hatujaingia darasani, alikuja bibi na kunipatia pesa ya mchango, akasema kwamba mwambie mama yako arudishe hela ya watu, nimeikopa kwa Mavai. Nilimshukuru sana na kuingia darasani nikiwa na furaha. Mwalimu alikuja nikalipa na kusubiri mtihani. Siku ya Jumamosi niliamua kwenda na wenzangu kufanya vibarua vya kulima nikiwa na lengo la kurudisha ile pesa ambayo bibi aliikopa. Nakumbuka nilipata shilingi 2000, kisha nikaenda kulangua chikichi na nikarudi nyumbani na kufika nikachemsha. Hizi chikichi sisi nyumbani kwetu huwa tunazitoa kwenye mkungu wake na kuchemsha kisha unakula. Kwa hiyo baada ya kuiva nilioga na kuweka kwenye ndoo kisha nikaenda sokoni kuuza. Mungu alisaidia nikauza yote na faida nikapata. Nilirudi nyumbani nikiwa na furaha, nikampa bibi ile hela ili arudishe alikokopa. Akanipongeza kwa kujituma. Basi kesho yake nikachemsha yaliyobaki, maana nilichemsha nusu, yani nusu mkungu. Japo safari hii sikumalizia, nikarudi nayo tukala na wenzangu, ila nilifurahi kuona nimelipa deni. Baada ya hapo, huo ndo ukawa mtindo wangu, nikihitaji kitu na kwenda kufanya vibarua nalipwa, kisha na kwenda kulangua kitu na kuja kuuza. Kwa kiasi kikubwa nilipata amani, japo kiu yangu ya kutamani kuwa karibu na mama ilikuwa pale pale. Kwa upande wa babangu, baada ya kuona mwezi umeisha sijakwenda kumuona, alianza kunifuata shule akidai ataka tuongee. Sikuwa nakubali, na hata alipompa rafiki yangu pesa aniletee nilizikataa. Aliendelea kunifuata mpaka nikamaliza darasa la 7, bado sikutaka kuongea naye wala kupokea hela zake. Nakumbuka mama alipojua alifurahi sana, na kwa mbali akaanza kunionyesha kunipenda. Hadi kipindi cha mahafali alinifanyia sherehe na kunipa zawadi kedekede. Nilifurahi, nikaona sasa hitaji la moyo wangu nimelipata. Wiki mbili baada ya sherehe za kumaliza shule ya msingi, mama yangu mkubwa alikuwa akiishi mjini, aliomba niende nikajifunze cherehani ili nisikae nyumbani bila kazi yoyote. Kweli nilikwenda, ila kufika kule sikupelekwa kujifunza chochote zaidi, nikageuzwa mtumishi wa nyumbani, huku wanaye wakininyanyasa na kunitangazia mtaani kwa mimi ni yatima na wazazi wao wameniokota nikirandaranda mtaani. Yale maneno yaliniumiza mno. Nilivumilia huku nikisema matokeo yakitoka nitarudi zangu kijijini kwetu kusoma. Kweli matokeo yalitoka na neema ya Mungu nikafaulu, shida ikarudi pale pale. Mama akasema hana hela ya kunisomesha.
Ukiangalia kwa baba sikuwa na mahusiano mazuri naye, bibi hali yake pia haikuwa nzuri, kwa hiyo nikashindwa kuendelea na masomo na kubaki mjini kulea watoto wa mama mkubwa. Maisha ya pale sikuyafurahia kutokana na ugomvi wa watoto wa pale. Nilifanya kila kitu wao wakiwa busy na TV au kutembea, na hata walipokula vyombo waliviacha kuwa mimi mfanyakazi nikatoe. Nilivumilia, mwisho nikashindwa na kuomba kurudi nyumbani, ila mama mkubwa aligoma na kusema mimi ndo mgomvi. Baada ya kuona hawataki mimi kuondoka, niligoma kula chakula ili kuonesha kwamba namaanisha kile ambacho nakiongea. Nakumbuka na mama mkubwa alinikalisha chini na kusema nivumilie, atafute mtu, akimpata nitarudi. Nikasema sawa. Mwezi ukapita na mwingine ukapita kimya. Siku moja mchana baba mkubwa alikuja na kusema nipange nguo zangu, tunakwenda kijijini. Nilifurahi na kupanga haraka haraka, kisha nikapanda kwenye pikipiki yake, safari ikaanza. Kwa kuwa tulitumia usafiri wa pikipiki, tuliwahi kufika kijijini mapema sana. Sasa nafika nyumbani nakuta mama amevimba uso na macho ni mekundu kama mtu aliyekuwa akilia kwa muda mrefu sana. Nilishangaa, akaja kunikumbatia, nikawa najiuliza kuna mtu kafa au nini? Basi hakutaka hata nikae, akaniambia, SAYUNI mwanangu, twende msibani, baba yako amefariki. Aliposema hivyo nilimwangalia kama sijamsikia vizuri, akanishika mkono. Bibi akaja kunifunga kanga, nikawa nawaangalia nisiwaelewe kwamba ni kweli baba yangu hayupo tena au wananitania. Nilimuuliza mama, unasema baba yangu amefariki? Mama aliniambia, SAYUNI, jikaze mwanangu, ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni kweli amefariki? Alijibu kuwa ndiyo amefariki. Baada ya kunijibu vile, nilikaa kimya sekunde kadhaa, kisha nikamwambia sawa, pole kwa familia yake. Kauli ile ilimshtua mama kwa sababu alitegemea kuniona nikilia, ila sikulia wala hata kuhuzunika. Kwanza hata ile kushtuka sikushtuka kabisa. SAYUNI, uko sawa kweli? Aliuliza kwa wasiwasi. Nikamjibu ndio, niko sawa. Kwani kuna shida gani? Watu kufa si ni kawaida au kuna mtu anaishi milele? Mama alimwangalia bibi ambaye alikuwa ananishangaa. Bibi akasema mpeleke, muda unakwenda. Basi mama akaniambia tuondoke, sikuwa na pingamizi. Tulianza safari na baada ya muda tulifika. Watu waliponiona tu wakaanza kulia upya. Wengine, oh maskini amebaki bila baba, mara sijui amefanana na babake. Sikujali, nilipita na kuingia ndani. Huko bibi mzaa baba aliponiona akainuka na kuja kunikumbatia huku akilia kwa uchungu mno. Yaani kitu cha kushangaza, sikusikia uchungu au maumivu hata kidogo. Yaani hata lile chozi la uongo sikutoa. Sijui nini kilinikuta, maana kwa jinsi nilivyokuwa nampenda baba yangu, japo tulipishana, lakini kupishana kwetu kusingefanya mimi kutokuhuzunika na kifo chake. Mke wa baba alinipa pole na kusema nikaoneshwe alikozikwa baba. Nikakataa. Mama aliniangalia kwa kunikazia macho kuwa nikubali, ila nilikataa. Kiufupi, sikutaka hata kujua kazikwa wapi, kwa sababu sikuona umuhimu wa mimi kujua. Hata hivi leo ninavyohadithia sijui mahali alipohifadhiwa. Basi nilipokataa wakaniacha. Nikakaa zangu kimya huku nikiwa mkavu nikimwangalia mama yuko bize kufuta machozi. Bibi yeye macho yote yalikuwa kwangu. Sijui alikuwa anawaza kwa nini silii au alikuwa akiniangalia na mkumbuka mwanae, maana nimefanana na baba kama vile alitoa kopi. Yaani kuanzia sura, ongea, kucheka, rangi ya ngozi, sijui nywele, yaani kila kitu nimefanana na baba isipokuwa jinsia tu, lakini vingine vyote ni baba. Tulikaa lisali moja, nikamwambia mama turejee nyumbani. Mama akaniambia acha ujinga, babako amefariki, halafu rudi nyumbani kufanya nini? Sasa hivi inakuwaje mtu alipokuwa hai sikutakiwa kumuona wala kuja kulala kwake? Iwaje leo kafa naambiwa nilale kwake? Sasa nalala ili iwaje kwamba atafufuka au nini? Nikamwambia mimi silali huko. Aliniangalia akakaa kimya, nikaona kwani nyumbani sina pafahamu, acha niwache watu na msiba wao. Niliinuka, mama akanifuata nje na kusema, SAYUNI, acha ujinga wako, kuna nataka kunitia aibu, msiba bado mbichi, halafu nataka kuondoka, hebu ingia ndani.
Nilimwangalia mama kisha nikamwambia, kumbe na wewe unaweza kuigiza eh? Unathubutu kutoa machozi wakati ulikuwa unamchukia, halafu leo ndo uko bize kufeki kuumia. Akanambia, Sayuni, usitake nikakupiga mbele za watu. Saizi unanielewa, hebu rudi ndani, mjinga wewe. Nilimwangalia mama kwa sekunde kadhaa kisha nikamuuliza, hivi unataka kuonesha watu kwamba marehemu ndo alikuwa mgomvi au unataka kuonesha nini haswa? Nilipoongea hivyo alipata hasira na kuniambia, Sayuni, naongea mara ya mwisho, rudi ndani na hautaondoka hadi msiba uishe. Nilicheka na kumwambia, unataka nikae hapa hadi huo msiba uishe? Nakaa hapa nikiwa kama nani? Akaniambia, mtoto, usitake mimi nikakupiga mbele za watu. Unaniuliza kwani hujui kama ni kwa babako au umechanganyikiwa? Nikamwambia, oh, leo hii ndo kwa baba yangu, ila alipokuwa hai uliniambia sina baba na mwisho ukaniambia najifanya kuwa na baba. Sasa kwa nini leo mtu kafa ndo unaniambia eti ni baba yangu? Itasaidia nini? Mtu kisha kufa ndo unanileta tena, unanilazimisha kulala huku zaidi ya siku mbili. Wakati alipokuwa hai nilikuomba kwa machozi huku niruhusu. Kwa nini leo unataka nikalale juu ya kaburi lake? Au unataka kunionyesha kuwa sasa sina baba kama ulivyokuwa ukitaka eh? Kwanza sioni umuhimu wa mimi kuwa hapa. Naondoka, unaweza kuendelea na maigizo yako ukipenda. Niliongea na kuondoka. Mama alibaki amesimama bila kuongea kitu. Baada ya kuona nimeondoka, aliingia ndani akaaga na kunifuata. Tulipofika tu nyumbani, alianza kuongea akimwambia bibi, mimi sijawahi kuona mtu ameshindwa kulia wala kusikitika siku ya msiba baba yake. Hii ni ajabu. Sikujibu, nilikaa zangu chini. Bibi akamuuliza, unataka kuniambia hata kulia hajalia? Na mbona mmewahi kurudi? Mama, ninavyokuambia ni ajabu, basi elewa ni ajabu. Yaani hajatoa hata chozi. Ila ukiangalia ndugu zake wale watoto wa marehemu hawana hata nguvu ya kuongea. Ila huyu wangu, Mungu anaumba. Hata sijui alimpa huyu mtoto moyo wa aina gani. Kinachofanya mtu alie ni kwa sababu ya mahusiano baina ya marehemu na huyo mtu. Sasa mimi nilikuwa na uhusiano gani hata nisikitike? Nakubali ni baba yangu, ila sikuwa na uhusiano naye tena. Hata hivyo umelia wewe, imetosha. Nilijibu na kuingia ndani, wakabaki wananishangaa. Siku za msiba ziliisha, nikaja kuitwa ili nikapewe mali. Nikakataa kuwa sitaki kitu chochote kile kutoka kwao, na nikamwambia mama, sitaki mtu anilazimishe, kama mali apewe mke wake na mke wake sio mimi. Nilipokataa wakapewa waliokuwa tayari. Sasa baba mkubwa akasema turejee mjini. Niligoma kurudi. Nilikaa pale nyumbani huku nikimsaidia bibi katika shughuli zake mbalimbali. Nilikaa kijijini karibia miezi miwili, nikapata kazi za ndani kutokana na maisha niliyokutana nayo huko mjini. Kwa mama yangu mkubwa sikutamani tena kwenda kukaa kwa mtu. Bibi alikaa na mimi chini akanishauri, mwisho nikakubali. Nauli ikatumwa, safari ya kuelekea Dar ikaanza. Namshukuru Mungu nilifika salama na kupokelewa na mwenyeji wangu. Huyo bosi wangu alikuwa ni mdada tu, kwa kumwangalia alikuwa chini ya miaka 30. Baada ya kupumzika nilipewa majukumu yangu, ikiwa ni kulea watoto mapacha wawili, mmoja wa miaka 4, pamoja na shughuli zote za nyumbani. Mshahara alisema shilingi 30,000 kwa wakati ule, hiyo hela niliona nyingi sana. Basi kesho yake saa 10:50 niliamka kwa ajili ya kuanza kazi. Huo ndio muda ambao niliambiwa kuwa napaswa kuamka. Nilifanya usafi, nikaandaa chai, muda wa kumwamsha mtoto ukafika, nikamwamsha na kumwandaa kwa ajili ya kwenda shule. Kisha nikampeleka kupanda school bus. Baada ya kurudi nikafua, na muda huo bosi anajiandaa kutoka, nikaenda kumfungulia geti na kurudi kuwahudumia watoto waliokuwa tayari wameamka. Baada ya kuwahudumia watoto nilifanya shughuli zote ambazo nilitaka kuzifanya. Muda wa jioni nikabeba watoto na kwenda kumchukua mtoto mkubwa kituoni na kumwogesha, nikampa chai na kumpikia chakula cha jioni. Hizo ndizo kazi zangu za kila siku. Zilikuwa kazi nyingi ukitegemea kuna watoto, na kibaya zaidi walikuwa ni vilizi, yani mmoja akilia na mwingine anaanza kulia. Kazi inakuja kwenye kuwanyamazisha sasa. Kama una moyo mwepesi, aisee, mnaweza mkaanza kulia wote.
Basi miezi ilienda huku nikiendelea na kazi yangu ambayo kwa kweli ilikuwa ngumu sana. Kuamka saa 10 halafu kutwa nzima unashinda unazunguka na muda wa kulala sio chini ya saa 5. Kubwa zaidi nilikuwa nalala na watoto wale wadogo. Yaani yule dada sijui ni mtu wa wapi ambaye anawatenga wanaye tena wadogo namna ile. Bora hata ungekuwa anatembea au kuongea. Yaani vitoto ndo kuanza vinajifunza kutambaa. Halafu anawacha walale na mimi, na sio kwamba usiku ataamka aje kuangalia mnaendeleaje au kuuliza kama umewapatia maziwa au la. Ila kesho asubuhi ndo anauliza vipi, mlala vizuri? Nikawa najibu ndio. Siku moja alisafiri kikazi akaniacha mwenyewe, maana mume wake alikuwa haishi pale. Zaidi alikuwa anakuja kuangalia mara moja na kuondoka. Sasa siku hiyo niliyobaki mwenyewe nilifanya kazi zangu kama kawaida. Muda wa kulala nikaenda kulala nikiwa hapo nimechoka sina hali. Sasa ile naanza kusinzia, mtoto mmoja akaamka na kuanza kulia. Nikaamka na kumbembeleza, wapi sijakaa sawa. Pili naye akaamka naye akaunga kulia. We, kwa jinsi nilivyokuwa nimechoka, yani nitamani kulia. Nilibembeleza pale nikaimba nyimbo zote, watoto hawanyamazi. Yani akikaa kimya dakika moja ya pili wanaanza kulia. Nikasema labda njaa inawauma, nikapasha maziwa nikawapa akagoma. Aisee, nilihisi uchizi. Muda ulikwenda, wakaja kulala saa 9:30 usiku. Sasa kwa uchovu niliokuwa nao nililala kama pono na kuja kushtuka ni saa 2 asubuhi. Watoto hawapo kitandani. Nilikurupuka na kuzunguka sehemu zote, sikuona mtoto hata mmoja. Nilihisi kufa aisee, nitasema nini mimi? Akili kanituma nikaulizia kwa majirani, nikaenda, lakini niliambiwa hawajaona mtoto wala hawakuona mtu akiingia nyumbani kwetu. Hata hivyo, wakati naamka milango ilikuwa imefungwa vile vile. Nilipofunga usiku, sasa wamekwenda wapi? Na sina simu. Aisee, nilikaa chini na kuanza kulia. Watoto wa watu, mimi jamani, nitasema nini jamani? Aisee, Sayuni ameingia katika sintofahamu kubwa, watoto hawapo na milango amekuta imefungwa kama alivyofunga. Kwa namna hiyo hawakutoka nje na ndani pia hawapo. Je, watakuwa wapi? Na je, wako salama? Vipi kama wamedhurika? Atasema nini kwa bosi wake? Hai, mambo ni mazito jamani. Hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya Binti Sayuni, ama mkasa huu wa binti wa kuitwa Sayuni, ama unaweza kaita First Born, yani mtoto wa kwanza kuzaliwa ama mzaliwa wa kwanza. Kwa nini binti huyu Sayuni ameamua kutuletea mkasa huu wa maisha yake ambayo aliyapitia? Ana nini hasa cha kutuambia ambacho alichopitia? Ni kipi hasa ambacho anahitaji kutufunza sisi mashabiki wa Light Simulizi na jamii kwa ujumla? Basi kujua nini undani wa simulizi hii, tukutane katika sehemu ya pili tukaweze kujua ni nini ambacho kimo ndani ya mkasa huu wa Binti Sayuni ama First Born. Lakini pia ni kuombe tu, je, huu mkasa tuendelee katika sehemu ya pili ama tuishie hapa? Maana hapa nilikuwa najaribu kutesti mitambo yangu kama kweli hii simulizi itatufaa. Kama umeipenda unaweza kucomment hapo chini kwamba nilete sehemu ya pili, yani episode 2. Kama hujaipenda basi unaweza kusema tu Datrishi, bwana, huu mkasa mimi hata sijauelewa. Basi sasa tukaishia hapo. Asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua Binti Trishi. Guys, nathamini sana support yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much. Bye bye.